Endelea kusubscribe, kushare na kulike Nyayo TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kamili.
Ndugu waandishi wa habari, habarini za leo. Kwa niaba ya mashabiki wa Simba Tanzania nzima na nje ya Tanzania na hata Ulaya vile vile, kuna mashabiki wa Simba wengi sana tunaona kwenye mitandao yetu ya kijamii. Leo tumekusanyika hapa, ni baadhi tu ya mashabiki, japokuwa wengine wapo na wanatusikiliza vile vile. Lengo letu kubwa la leo sisi kama wanasimba ni kuwaomba wanasimba waendelee kuisapoti timu yao ya Simba, tuendelee na ya kwetu ambayo yanatufanya sisi tuendelee kuwa bora toka misimu minne iliyopita na kuendelea kuisapoti timu yetu kwa nguvu, na kila mwanachama aliyopo tuachane na mambo yote ambayo yanakwenda na huku na huku, tusimame na Simba yetu ambayo sasa inatupa heshima katika nchi hii na ukanda huu mzima wa CECAFA na Afrika nzima. Lengo la kuwaiteni waandishi wa habari, nadhani wengi wamekuja kwa ajili ya kutusikia tunazungumza nini. Sisi tunachozungumza ni kuhusu mabadiliko ambayo yapo, yani mambo ya transformation ya Simba ambayo tumefikia sehemu nzuri. Tunaamini mpaka miezi miwili ijayo Simba itakuwa imesogea karibia na vilabu vingine kama Ahali, Esperance de Tunisi, Raja Casablanca Morocco. Tunataka tuwe bora na kuwaomba viongozi wa klabu ya Simba watuandalie Simba Day mapema, ambayo ya msimu huu inaweza kawa funika bovu kuliko Simba Day zote zilizopita katika nchi hii. Tutatengeneza kitu, tutaujaza ule uwanja kuliko watu wanavyotufikiria nje. Sisi ndio mashabiki na sisi ndio wenye Simba yetu, na sisi ndio wenye machungu na Simba yetu. Kwa hiyo ninawaomba mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wanachama tuendelee kuisupport Simba ndani ya mwekezaji wetu Mohamed Gulam Dewji, bosi mtoto. Yeye ameamua kuibeba Simba na tunaamini ataendelea kuibeba mpaka karne 10 zijazo. Simba itaendelea kuwa bora na itafika kipindi na sisi tunabeba Champions League, tunaileta Tanzania muda sio mrefu, kwa sababu wanakuambia usiku wa deni au kawii kucha. Tumekwenda robo finali, sasa tunakwenda kuingia kwenye final, tutabeba. Na kama hamtuamini, watu wasisingizie sijui mambo ya COVID. Trip hii tunakokwenda 221 222, klabu bingwa inaweza katua nchi hii na watu hawataamini. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wapo watanisaidia kuzungumza. Mimi ya kwangu ni kuwaomba wana Simba wawe watulivu kwa kipindi hiki, lakini mimi najua hichi kipindi, unajua hata kwenye nyumba kuna matatizo. Asubuhi tu watoto wanaweza wakakuzingua. Sisi tunatumia kauli ya mama, kikuzingua tunazinguana, lakini sisi hatuzinguani, tunazinguana kwenye mpira. Simba yetu kazi iendelee. Yote yamepita, sisi tunachosema kazi iendelee. Unajua katika misimu hiyo Mwalimu Nyerere alikuja na siasa ya ujamaa na kujitegemea. Akaja rais wa pili akasema ruksa kila kitu. Akaja rais wa tatu alisema hali mpya. No. Rais wa tatu alikuja na slogan yake naye. Lakini nakumbuka rais wa nne alisema hali mpya.
Kweli na uwazi.
Rais wa tatu alisema ukweli na uwazi. Rais wa nne alisema hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Rais wa tano alikuja alisema hapa kazi tu. Na rais wa sita mama kasema kazi iendelee.
Habari za saizi jamani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kumsupport bosi wetu MO Dewji kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya Simba. Kama mnakumbuka huko nyuma, miaka minne mfululizo ubingwa tulikuwa tunausikia tu, mafanikio tulikuwa tunayasikia tu, lakini kwa miaka hii minne tumeiona Simba ikiwa inafanya vizuri. Tumeona Simba ya mafanikio, tumeona Simba inapata makombe, tumeona Simba iliyoshiriki klabu bingwa Afrika mara mbili imefika hatua ya robo finali.
Kwa kweli sisi tuko nyuma ya Mo, na kwa kweli sisi mashabiki tunataka tumtie moyo na kumwambia kwamba bosi, sisi tuko nyuma yako. Sisi mashabiki ndio wenye timu na sisi ndio tunaiinua timu na kuishusha timu, na sisi ndio kila kitu kwenye timu yetu, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa yuko juu ya Simba. Sisi ni Simba na sisi ndio tuko nyuma yake na sisi tunampa support. Kwa miaka hii minne tumepata mafanikio makubwa sana. Kama mmeona, mashabiki ni wengi wanaosafiri, wanaenda kuangalia timu zao. Watu ni wengi wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu timu inafanya vizuri. Na timu yetu imeweza kufanya vizuri kwa sababu ya uwekezaji wa Mo Dewji. Hatutaki kumuona mtu yoyote akimvunja moyo na kumrudisha nyuma. Na sisi hatutaki kurudi nyuma kule ambako tumetoka. Tulipata maumivu makubwa sana, tuliteseka sana na hatutaki kurudi kule. Sisi tunachotaka ni mafanikio. Tunachotaka kusema sisi mashabiki ambao tuko hapa tunawakilisha mashabiki wengine Tanzania nzima na duniani kote. Tunasema tuko nyuma ya bosi wetu Mo Dewji na tunamuunga mkono kwa kila kitu anachokifanya ndani ya Simba. Amefanya vitu vingi tumeviona, amefanya mafanikio mengi tumeyaona, mafanikio kayaleta tumeyaona. Simba iko hapa kwa sababu yake yeye, bila pesa zake yeye sisi tusingekuwa hapa. Na pia kitu kingine pia tunataka tumshukuru kwa hatua ambayo sasa hivi wamefikia. Tumeona hizo bilioni 20 zimewekwa. Kwa kweli sisi tunampongeza na tunashukuru sana, na tunaona ameweza kufanya kile ambacho ametuahidi. Kwa upande wetu sisi tunampa support na tunaipenda Simba, tutaisupport Simba, hatumsupport mtu yoyote ambaye anataka kuja kutuvurugia sisi aliyoko ndani ya timu yetu. Sisi ni Simba na always tutabaki kuwa Simba, na popote pale Simba inapokuwa tutakuwepo kwenda kuisupport. Kama mmeona kwa miaka hii minne kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, pia maendeleo kwa upande wa mashabiki. Mashabiki wanasafiri, unakuta kuna tawi moja linatoa magari hadi kadhaa kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao, na yote hii ni gharama zao wenyewe na wanatoa pesa zao mifukoni. Hakuna shabiki aliyokuwa anachangiwa pesa kwa ajili ya kwenda kufanyaje kuisupport Simba, na hatuna miradi yoyote maybe au mikubwa au nini, lakini tunajichanga, tunaenda kuisupport Simba yetu popote pale ilipo kwa nguvu zetu sisi wenyewe, na wala hatujawahi kulalamika wala kulia popote kwamba tunatoa pesa zetu kwa ajili ya Simba. Tunaisupport Simba, tunaipenda Simba, na popote pale Simba inapokuwa tunakuwepo, na sisi ndo tunaoumia. Tunasafiri usiku na mchana na magari, tunateseka barabarani, lakini yote tunafanya kwa ajili ya Simba yetu na wala hatukuwahi kulalamika popote pale. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki wa Simba popote pale mlipo, kwanza tuipende klabu, tusipende watu. Watu tunakuja tunapita. Walikuja watu walikuwa tangu Sunderland, wako wapi? Wameshakufa, wameenda. Watakuja kizazi hiki na kizazi kingine kitakuja kitaondoka. Sisi ndo tutakaobaki hapa na vizazi vingine vinavyokuja ndo watakaoendeleza nembo ya klabu. Kwa hiyo tuwajengee vizazi vingine klabu ambayo itakuwa ni bora kwao na watakuja kuendeleza yale bora ambayo sisi tumeyafanya sasa hivi.
Habari wa kisasa, kamati ya Lombaya Simba Sports Club. Kwanza naomba niwasalimie kwa jina la mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Natakiwa mseme kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Nawasalimia kwa jina la mabingwa wa nchi.
Kazi iendelee.
Ubingwa uendelee yani, na mwakani tuchukue tena. Nimetumwa na mashabiki wa Simba waliokuwepo hapa na wengine ambao hawajaweza kuja kutokana na sababu binafsi. Sisi bwana Mo Dewji tunamuunga mkono na tunamwambia asichoke, maneno yapo na huyawezi kuyazuia. Kwa hiyo tunakukubali sisi kama wana Simba, na tulipotoka tumetoka mbali. Ukiangalia miaka minne Simba tulikosa kombe hapo nyuma, lakini baada ya kuja yeye kuja kutia mkono wake, leo hii Simba tunachukua ubingwa mara 4, na mwakani inshallah kwa uwezo wa Mungu tutachukua tena na tena tutachukua tena. Kwa hiyo mimi naombe wana Simba tushikamane, tuendelee kuwa kama kauli mbiu yetu tunavyosema, Simba nguvu moja. Tuachane na habari zozote ambazo zinaongeleka. Kwa hiyo kikubwa ni kushikamana wana Simba, na kama tunavyosema Simba nguvu moja. Kwa hiyo Simba Day mwaka huu kama alivyosema kiongozi wangu Justin alopita hapa, kasema Simba Day mwaka huu itakuwepo, na viongozi kwa wamesema itakuwepo na itakuwa kweli funika bovu. Kwa hiyo uwanja wa taifa utajaa. Kwa hiyo wana Simba wote ambao mnauliza, mnatuma message kwa viongozi wenu, sisi wa matawi tunawaambia tu ukweli, Simba Day itakuwepo. Kwa hiyo mjiandae, na viongozi ukifika muda watatoa tarehe ya Simba Day.
Kwanza nishukuru kwa heshima hii ambayo nimepatiwa. Naitwa K Mziwanda, jina maarufu ambalo nalitumia kwenye sanaa zangu mbalimbali. Watu wengi wananifahamu kama shabiki wa Simba kindakindaki. Ilipo Simba na mimi nipo.
Mimi ni mmoja kati ya shabiki ambaye natamani kuyaona mafanikio ya timu yangu. Wakati niko kwetu vijijini huko Tanga huko Kazola nani, nilikuwa nikifuatilia Simba. Penda Simba kupitia labda mtu fulani. Mimi nimeipenda Simba kutoka kwenye moyo wangu kwa sababu mimi baba yangu yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo nimeona ni kwa jinsi gani Simba ilivyopitia kipindi kigumu, lakini pia nimeona mafanikio ya Simba kwenye kipindi hichi cha miaka 4. Kama kuna mtu ambaye ameweza kuifuatilia Simba kuanzia miaka miwili mitatu, anaweza asione ni kwa jinsi gani viongozi wetu wamepambana mpaka kufikia hapa. Tunapozungumza sasa hivi Simba ni klabu ya 12, lakini kwa East Africa na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni klabu ya kwanza kwa ubora, na kama kuna mtu yoyote anabisha basi anyooshe mkono. Na hii haijaletwa kwa sababu tu ya watu kwenda uwanjani kushangilia. Imesababishwa pia na jitihada muhimu kwa viongozi wetu. Viongozi wameweka fedha, na mpira siku zote ni pesa jamani, mpira sio maneno. Light kama maneno yangekuwa anacheza kila mtu angekuwa ni mchezaji na kila timu ingefanikiwa. Maneno hayachezi. Mpira sasa hivi unahitaji uwekezaji, na katika uwekezaji ambao tumefikia Simba ni uwekezaji wa hali ya juu. Sasa sisi kama wana Simba tuko mbele yenu waandishi wa habari leo kuhakikisha tunaidumisha ile dhana ya nguvu moja. Tunapozungumza Simba ni nguvu moja, sisi tunamaanisha, tuelewane vizuri. Tunapoisema Simba ni nguvu moja, tunamaanisha kuanzia kwenye mizizi mpaka kwenye matawi yake. Mizizi yetu ni viongozi wetu ambao wameitengeneza hii Simba, na tunaamini matokeo makubwa kabisa ambayo yatakuja kutokea mbeleni. Lengo la wanasimba wengi ni kutarajia ubingwa wa Afrika. Hii VPL hii ni kawaida, yani ni kawaida yetu. Tushachoka, sio shida zetu. Yaani tushavuka huko kwa sababu tukilitaka tunalichukua. Kombe pasipokuwa na pesa, tutachukuaje kombe pasipo kusajili wachezaji wenye viwango? Au wachezaji unawasajili kwa kuzungumza? Wachezaji wanataka fedha, wachezaji wanataka uwekezaji, wanataka kulipwa mishahara mizuri, na hii yote inafanywa na muwekezaji aliyokuwa ndani ya Simba, Mohamed Mo Dewji. Hakuna maneno ambayo yanaleta wachezaji bora. Kinacholetwa ndani ya Simba na kinachofanyika kwa uongozi wetu ni kuhakikisha sisi mashabiki tunapata furaha. Hiki tunachokihitaji kwenye timu yetu ni kuhakikisha tunapata timu yenye uimara, timu ambayo itatupa matokeo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, timu ambayo itatutoa kidedea kama wana Simba kuifanya tunakwenda kulichukua kombe la klabu bingwa Afrika, na inshallah mwaka huu inawezekana. Na hii itatimia kwa niaba ya nguvu ya mashabiki. Sisi wenyewe ndio nguvu hii itatimia. Sisi kama mashabiki, popote ambapo timu yetu ipo tutakuwepo, haijalishi nini ambacho kinatokea, lakini kikubwa ni kwamba mashabiki ndio wenye timu, mashabiki ndio tuna nguvu, lakini pia uongozi ambao upo madarakani, mwekezaji wetu ambaye yeye anatumia muda mwingi kuwekeza katika klabu yetu, tunamwamini kwa 100% na tuna imani kuhusiana na yeye kwa hichi ambacho anakifanya. Tukirudi nyuma kidogo, tulipitia kipindi kigumu. Watu wasione tu hii Simba imesimama leo, wasione tu Chama leo anacheza pale uwanjani wakaona ni kawaida tu. Jamani, ili tugharimu sisi miaka 5 kuisimamisha hii Simba. Simba sasa hivi hatuna lengo la kuanza kutengeneza timu. Lengo letu ni kuziba mianya ambayo ipo kwenye timu yetu, na ndio maana unaona hatuna papara za usajili. Tunachokifanya ni kuhakikisha tunaziba mianya ambayo ipo kwenye klabu yetu. Kama kuna tobo kwenye bati tunaliziba, kama kuna mwanya kidogo tunauziba. Hatuna papara za kuanza kutengeneza timu, sijui kuijenga. Tushatengeneza timu miaka 5 iliyopita. Yaani hilo lishaisha. Swala la sisi kutengeneza timu hilo limeisha, sio shida zetu. Kilichobaki hapa sasa hivi ni sisi kujua nini ambacho tunakifanya kama mashabiki. Kwanza nitoe hongera kwa uongozi, nitoe hongera kwa mwekezaji, na ninaamini Simba ina viongozi wengi. Ukitoa mwekezaji ambaye yupo ndani ya klabu, lakini Simba ina viongozi wengi ambao wako ndani ya klabu. Na sisi kama mashabiki tuko nje ya klabu. Unajua kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Haijalishi uko ndani ya Simba ama uko nje ya Simba. Maana yangu ni hii. Uko ndani ya Simba kama kiongozi ama uko nje ya Simba kama shabiki. Sisi mashabiki ni mabalozi wa timu zetu. Zinapokuja hizi kamera, tujaribu kuyazungumza yale ambayo yanahusiana na timu yetu. Hayo mengine tuwaachie wenyewe wenye timu zao. Sisi tunazungumza Kinachopaswa kuzungumza kwenye timu yetu. Jamani, naona muda kidogo unanitupa mkono. Mimi naongea sana. Jamani, asanteni sana.
Mbona unanogesha?